Kadhaa ya nyuma. Timu zote zimeshabadilika, vikosi vyote vimeshabadilika, hakuna kitu cha kulipa kisasi. Nikidhani kila mtu anajipanga kwa kufanya nguvu yake juu tafute ushindi, na sisi ni itakuwa ni hivyo hivyo. Ni fainali sasa, tunaenda kujipanga kwa kusema mechi ya kwanza kwanza tuicheze vizuri, afu tuende kumalizia kwenye mechi ya pili.
Mashabiki waliojitokeza kuja kwa support, neno kwao.
Nikizani wameonyesha sura ya mpira wa Tanzania kama watu wanaanza kujua mpira wa Tanzania kama watu wanapenda sana mpira, na ndio maana watu kule wameshangaa sana kuona, mashabiki wengi kule, hata watu wa Afrika Kusini walikuwa wanaulizia, wanasema kama watu wametoka Tanzania wala wanaishi huko, lakini wakaona kama passion yenye Watanzania wako nayo kwenye mpira iko kwenye ingine level, na tunatoa shukurani mingi sana kwao. Kuna watu wamefanya vilomita bingi sana kwa kusema waje kushangilia timu, wamefanya sacrifices mingi. Sasa sisi kitu chenye tunaweza kufanya ni kushukuru na kufanya nguvu zote kwa kusema tuwarudishie kwenye ule upendo na kuwapa furaha pia. Asante sana.
Coach, kama mtakwenda kuchukua ubingwa itakuwa ni historia imekwenda kuandikwa kwa nchi ya Tanzania. Nyie kama makochi mmeenda kuzungumza nini na wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kulichukua kombe?
Dakika ni 90 mara pili. Kila kitu kinawezekana, ni kujipanga kwanza vizuri kwenye mechi ya kwanza, afu tukaenda kumalizia kwenye mechi ya pili. Nikizani ni mchezo wenye kwenye timu zote mbili zina uwezo na pia zina chances za kupata hiyo kombe. Sasa kitu kikubwa ni kubelieve kama vinawezekana na ukaenda ukatia nguvu kwenye hizo mechi mbili. Asante sana.
Mwalimu bado kuna swala ambalo mmekuwa mnalifanya kwenye kikosi chenu kwa ubora sana, rotation ya wachezaji ni kubwa. Tueleze kwa mlengo wa kimbinu nini ambacho kinasababisha mnabadilisha wachezaji na timu inacheza kwa kiwango kikubwa kama hichi kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants, tukirejea hapo.
Nikidhani rotation ya wachezaji tunaona kama hivi tumecheza siku ya Jumatano, tumesafiri leo tuko Ijumaa alfajiri, kesho safari tena ya ndege, hakuna mazoezi. Tufike Dodoma tukamate basi kama masaa 5 twende Singida. Ni kusema kama mtu mwenye amecheza mechi ya Jumatano atarudi kufanya mazoezi Ijumamosi, siku tatu hajafanya mazoezi. Kama huo mtu amecheza ile mechi ya Marumo kwa dakika 90, mchoko wa safari, mchoko wa ile mechi, sasa unaona kama inakuwa ni changamoto. Ndio maana tunatakiwa kuwa na wachezaji wenyewe wako na viwango vinasogeleana, na njoo chenye tunajivunia kama kila mchezaji ukimtia anaonesha kiwango kizuri, na njoo chenye kinatutuma tunafika hapa. Sio kusema kama tunafika hapa kwenye kombe la shirikisho, hapana. Tumefika hapa kwenye vikombe vyote juu ukiangalia vizuri tuko kwenye vikombe vyote shirikisho, tumebeba ligi, tungali na mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam na fainali ya Confederation. Hiyo ni kusema kama wachezaji wote wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa kusema ufike kwenye hizo nani zote bila kupoteza yoyote yet.
Kocha, tarehe 21 mna mechi, tarehe 28 mna fainali. Hapo muda ukitizama rotation umezungumza uchovu na vitu vyote hivyo, mnaelekea kwenye mchezo huo kuelekea mchezo huo kwa hizo siku zilivyokaa, ratiba kwenu iko fair au mnahisi ratiba ingekuwa tofauti na hivi ingekuwa bora zaidi?
Siwezi kusema kama ratiba haiko fair. Naweza sema kama njoo tatizo
Mungu atusamee. Kocha, tuendelee.
naweza sema kama ni tatizo za kukuwa successful. Tungekuwa tumeshatoka kwenye kombe la FA tuseme wala la Confederation, tungekuwa na ratiba iko imefunguka kama wenzetu wana ratiba yenye imefunguka, lakini kama unaenda unafunga kwenye competition zote zenye unazo, njoo sasa unapata tatizo ya ratiba, lakini siwezi nika complain juu ya ratiba.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, Stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.